Hebu unamwambia vipi mtani wako? Mtani wako
Asimwambii chochote, mwache apumzike. Ah bwana.
Bana
Jamani, aongei jamani, aongei. Mwacheni mwana.
bana, mtani amedraw nyumbani. Wewe unahisi kwa matokeo haya, mbona sasa unatukataa? Mimi nimekufa.
Mzee, mimi nimefungwa, kwa hiyo sina la kusema.
Matokeo ni 1-1.
Eh?
Matokeo ni 1-1.
Ah, 1-1 mimi nimefungwa, kwa hiyo sina cha kusema.
Bado kuna matumaini
Eh? Sasa unategemea babako afe ili ulisi nyumba, ukifa wewe?
kwa nafasi
Mechi yetu ilikuwa tumalize hapa, tumeshindwa kumaliza, basi tunategemea tena.
Lakini bado kuna tumaini kwa sababu mna wachezaji ambao wako vizuri.
Waamuzi kama hao wana penati mbili, goli la Mayele wanakataa, unashindaje? Mpira wa Afrika huu uko sehemu mbaya sana. Mimi nashangaa hata wanasabaga sijui kuna kafu, sijui kafu ya Lipumba hii, wanashindwa kusimamia michezo. Waamuzi wapumbavu, waamuzi wapumbavu kama hawa, mnataka mpira wa Afrika uendelee? Tutaendelea kushabikia timu za Ulaya. Pumbavu kabisa waamuzi kama hawa. Penati mbili clear. Mbili clear, goli refa anasema katikati, kibendera anakataa. Unasema sijui kuna vitu vinaongoza mpira. Pumbavu kabisa hawa, shenzi.
Kwa matokeo haya unahisi Yanga mna nafasi ya kugeuza meza kule Sudani?
Lolote linawezekana kwa sababu sisi tuna timu nzuri, tunaenda kuwasema wachezaji wetu, tutaenda kutukana nao, tutawaambia kabisa sisi tunawalipa mishahara, watudai, kwa nao wafanye kazi tunayoitaka. Kwa sisi tutawaambia wachezaji wetu tunakwenda Sudani. Kama tunakwenda Sudani, sisi Yanga Afrika tunalipa mishahara, tunawapa kila mnachohitaji. Kwa hiyo tunahitaji mkafanye kazi, kwa sababu kama unapewa hela ufanye kazi, maana yake wewe ni mfanya kazi hewa. Kwa hiyo wachezaji wetu wana uwezo kuliko timu tulikuwa tunacheza nayo. Kilichotokea tu kila mtu ajui, wote tumeshikwa na mshangao ni nini kimetokea. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuambia viongozi wetu wakae na benchi la ufundi, wamueleze mwalimu Nabi pamoja na wasaidizi wake na wachezaji, waambiwe sisi ni Yanga Afrika, hatunaga rafiki wa kudumu. Sisi hatuna rafiki, hatuna mtu tunayempenda milele. Sisi hapa, sisi ndio Yanga ujue. Sisi hatunaga mtu tunampenda kila siku. Ukitutibua tunatimuana na wewe. Kwa hiyo wakae nao wachezaji na benchi la ufundi, viongozi wawaambie sisi tunataka matokeo, target yetu ni kwenda makundi. Sisi tunataka kwenda makundi. Sasa wasipotufikisha makundi, tutakuwa tuna jambo lingine la kujadiliana na wao kwamba kwa nini hatujafika makundi. Hapo ndio shida itakapoanzia.
Miaka 24 bila kufika hatua ya makundi imekuwa ndio sababu maybe iliyowapelekea wao kucheza mchezo ya kumpa pressure wachezaji kuingia kwenye hatua makundi, sababu miaka 24 ni mingi, mashabiki wamekuwa na demand kubwa ya kuona klabu yenu inafika hatua
Maswali gani unamuuliza mwana hayo? Maswali gani haya?
Sasa unajua miaka 24 ni zamani sana, hata wachezaji hawakuwepo.
ya makundi.
Sisi tuna squad nzuri ambayo ina uwezo wa kuleta matokeo. Unajua mambo ya zamani, miaka 24 mimi mwenyewe nilikuwa na akili mbili sio tatu, mdogo kabisa. Tuongee mambo ya sasa. Sisi tuna timu nzuri. Sisi tunachotakiwa ni viongozi na benchi la ufundi kukaa na wachezaji, kuwaeleza kiu ya wanayanga. Watu wamekuja wamejaa hapa, sio wenda wazimu hawa. Hawa mashabiki wa Yanga wana familia zao, mtu anaacha kujikimu na familia yake, anatoa hela yake, anakuja hapa. Watu wanasafiri, kuna watu wametoka Mwanza, wametoka Mbeya kuja kuona hii mechi. Huu ujinga ambao umeonekana hapa leo hawataukubali tena. Kwa hiyo wachezaji wavae jezi ya Yanga wakielewa hiyo thamani. Sisi wenye Yanga yetu sio wavumilivu sana. Tunahitaji matokeo this time kwa sababu tuna timu nzuri. Hii unajua tungekuwa na zile timu za kina Ipe, tungekuwa tunasema lolote. Sisi tuna timu nzuri. Sasa kwa nini hatupati matokeo kwenye mechi kama hii ambayo tuliitarajia? Sisi tunataka kumaliza hapa leo, lakini hatujamaliza. Tunakwenda Sudani. Kabla ya kwenda Sudani, viongozi na benchi la ufundi watafanya kikao muhimu. Hiyo ni lazima wafanye hicho kikao, kwa sababu sisi hatutakubali. Sisi tunataka matokeo. Hii timu tunayocheza nayo sio ya kutisha. Yaani hiki tu ndio kinachotuuma sisi. Tuko na uwezo wa kufunga goli 4 hapa sisi hapa. Vizuri kabisa. Wakati mwingine marefa unaona wanakataa magoli wanafanya nini? Lakini tuna uwezo wa kulazimisha kufunga magoli kama goli alifunga Mayele, unaona vile. Tuna uwezo, tuna Aziz Ki anapiga, Fei anapiga. Shida ni nini? Kwa hiyo mwalimu atajibu kwa viongozi shida ni nini, na wachezaji watamjibu mwalimu wao. Sisi tunakwenda Sudani. Tunakwenda Sudani. Tunachokitaka ni ushindi. Hatutaki stori nyingine. Baada ya stori nyingine, yani wakirudi hawajafuzu hapa. Na mimi bahati nzuri nakwenda Sudani. Tukirudi hapa tutakuwa na kikao kingine, kwa nini hatujafuzu? Au tumefuzu tunawapa hongera. Sasa tusipowapa hongera, unajua kitakachotokea. Yanga tumewahi kufukuza wachezaji timu nzima, ili ukae nalo akilini.
Mbona alichokizungumza mtani wako?
Bana, mtani wako kesho una jambo na wewe kesho Angola.
Mimi no, siwezi. Mimi na siwezi. Mimi na uchungu sana.
Tuzungumzie kwanza kuhusiana na mchezo wa kesho.
Na uchungu sana. Na uchungu.
Uchungu wa vipi?
Uchungu wako unaozungumzia ni matokeo ya leo au uchungu wa nini?
Wapi hasa?
Siwezi kuongea. Siwezi.
Uchungu ulionao wewe ni Ameumia sana.
Ameumia sana. Jamani, bana.